Tangu Zari the Boss Lady amuonyeshe mpenzi wake huku mtandaoni, watu wengi wamekuwa wakihangaika sana kutaka kuifahamu akaunti yake ya Instagram, kwa sababu Zari anaposti tu picha na videos ambazo zinamuonyesha akiwa na huyu jamaa, lakini hajawahi kuitaga akaunti ya Instagram ya huyu mpenzi wake ama King Bae wake, na wengi pengine wanataka kumfahamu zaidi, kumfuatilia. Unajua tena maisha ya watu wa mtandao. Sasa tangu harakati hizi za kumtafuta huyu jamaa zimekuwa zikiendelea huko mtandaoni, leo wamejikuta wakiangukia kwenye akaunti ya mwigizaji mkubwa sana kutoka nchini Ghana, lakini huyu ni producer wa movie pia na muziki, ama anafanya mambo mengi, mjasiriamali pia. Kwa hiyo ni jamaa ambaye ana heshima tu kubwa sana kutokea huko nchini Ghana kwenye upande wa entertainment, kwa maana ya masuala ya movie na muziki, lakini pia kwenye upande huu wa ujasiriamali. Na nimeona hapa ameandika kwenye profile yake, ameandika entrepreneur, CEO Ghana Movie Awards and Ghana TV Series Awards, na jina lake anaitwa ni Frederick Nuamah. Kama unakumbuka tulishawahi kuweka story yake hapa kwenye birthday iliyopita ya Zari the Boss Lady. Huyu jamaa alimuishi Zari akamwandikia maneno matamu sana, wengi wakaamini kwamba ni mpenzi wake, na sisi of course kwa kile ambacho jamaa alikiandika tukadhani kwamba ni mpenzi wake, au sio? So maybe ni washikaji tu, ila jamaa aliandika hiyo caption kimahaba zaidi, na watu wengi wakawa wametafsiri hivyo. Sasa watu wamejikuta wakiangukia kwenye akaunti ya huyu jamaa na kudhani kwamba huyu ndiye King Bae wa Zari wa sasa hivi, kitu ambacho sio, kwa sababu hata ukiangalia utofauti wa hizo picha, huyu unayemwona huku kushoto ndo Frederick sasa, ambaye ni mwigizaji kutoka huko nchini Ghana, na huyu wa kulia ndo huyo King Bae wa Zari the Boss Lady, na jamaa na maisha yake kabisa. Kwa hiyo hakuna kusema eti wana mahusiano na Zari the Boss Lady, na asilimia kubwa ukitembelea hata posti zake unaona anashare tu picha za ndugu zake, mambo yake binafsi na familia yake kiujumla. Sasa wabongo walichokifanya, wamekuja kwenye hii posti ya mwisho ambayo ameiweka, comments zimekuwa ni nyingi sana hapa. Kwa mfano kuna huyu anaitwa Chocolate Let Temi ameandika, TZ mmenishinda tabia, mmeshafika kwa Dark Stallion, mimi nakupenda tu shemeji wa East Africa. Sasa Zari anamuita yule mumewe ama huyo King Bae Dark Stallion. Kwa hiyo unaona hata huyu shabiki anadhani kwamba huyo Dark Stallion ndo huyu jamaa ambaye wanamdhania, kumbe sio, wamekosea ama wamechanganya mafaili. Mwingine ameandika wambea mpo sawa. Mwingine naona akatutag hapa. Anyway, alikuja tu kutag mimi na Sky hapa. Haya, mwingine anaitwa Brenda Yeko aliandika Zari blocked me without any valid reason, haka kamama. Mwingine anaitwa huyu anaitwa J Jonijo aliandika nilijua ndo bwana yake Zari nikamfollow, kumbe sio. So huyu amesanuka hapa. Haya, mwingine ameandika anaitwa Machumu Rehema ameandika comments za wabongo jamani, akaweka emoji za kucheka. Haya, huyu mwingine anaitwa Lara 8083 ameandika shemeji, akaweka emoji za kopa, tutunzie Zari wetu. Kwa hiyo huyu ni miongoni mwa watu ambao wanaamini kwamba ni shemeji yake kwa Zari. Huyu anaitwa Heri Kadinda 23 ameandika Father House, kwenye mabano ameweka Zari. Kwa hiyo unaona watu wanaamini kwamba huyu ni bwana yake Zari. Huyu mwingine anaitwa Brown Official ameandika shem kama shem. Shasari Shasanuri Mwinyi ameandika watu noma, mshafika kama anagawa hela. Huyu mwingine ameandika shu. Kuna mwingine anaitwa Emmanuel ameandika leo ndo nimekujua Shemela baada ya kutuficha sana kwa muda mrefu Zari, hatimaye nimetua sasa hapa, wacha nianze kukagua akaunti yako. Unaona, mwingine anaitwa hatimaye leo tumemjua Dark Stallion, anaitwa Prince 77. Unaona, so asilimia kubwa ya mashabiki wamekuja kuivamia page ya huyu jamaa wakijua kuwa ndo huyo mpenzi wa Zari the Boss Lady ama King Bae mpya wa Zari. Kumbe wametoa boko, wamekosea leo, wameingizwa chaka, wamejikuta wanaingia kwenye peji ya mtu ambaye sio kabisa. Lakini ni kurudisha nyuma kwamba huyu jamaa alishawahi kumposti Zari kwenye birthday ya Zari kama unakumbuka hivyo, akamwandikia maneno mengi sana mazuri, au vipi? Na wengi wakawa wanafikiri pengine jamaa ni mpenzi wa Zari, kumbe sio hata hivyo. Kwa hiyo bado wanachanganya, na ukiangalia kwa mbali unaweza kusema hawa jamaa wanafanana, lakini ni watu wawili tofauti kabisa.
Ukiangalia hapo utaelewa kabisa kwamba watu wanatamani sana kufahamu page ya yule jamaa ambaye Zari amemposti, ambaye wengi tunajua ndio mpenzi wake kwa sasa. Kwa asilimia kubwa sana watu wengi sana wanatamani kuifahamu page ya huyu jamaa. Sema ndio hivyo kwa sababu pia huyu mshikaji alishawahi kumposti Zari akamuish kwa birthday yake. Kwa hiyo nafikiri watu kidogo wamechanganya, na hata pia ukiwaangalia hapo utaelewa kabisa kwamba wanafanana fulani hivi. Kwa hiyo sijashangaa kuona watu wamekosea kwenda kwa huyo jamaa, kwa sababu unaona kabisa wanatamani kumjua, sio kwa ubaya, unajua zile, kwa sababu ukipitia wengi hapo wanatamani kwenda kumjua labda hivyo kumuita shemeji nini, lakini pia kuna wengine unajua sio kila ambaye anakuja kwenye page ya mtu kutembea pale, kuna mengi anayafuata. Kuna wengine wanakuja labda kuangalia labda picha za zamani za huyo mtu zilikuwaje, kama zina shida kidogo waanze kutumia kama silaha pengine ya kumshambulia Zari. Kwa hiyo kuna wengi, kila mtu anapokuwa anatafuta page ya mtu fulani ziko sababu sana. Kwa hiyo kwa wengi ambao wanataka kujua page ya mpenzi wake na Zari, kuna mengi sana. Kuna ambao pengine wanapenda hii couple kwa 100%, wangependa pengine kumfuatilia shemeji yao, lakini pia kuna wengine wanakwenda kwenye hii page kwa lengo la kuangalia makosa au dosari, waone picha za zamani labda kama zina shida au kuna mapungufu yoyote, waanze kutumia kama silaha pengine ya kumshambulia Zari na mpenzi wake, wale mahater wa Zari. Kwa hiyo utaelewa kabisa kwamba mashabiki wengi wa Zari lakini pia na wabongo wengi wanatamani sana kujua page ya Instagram ya huyu jamaa ni ipi.
Lakini Zari yeye amekaza, hajataka ku expose page ya huyu jamaa. Maybe tutakuja kufahamu kwa baadaye anatumia page gani na anafanya vitu gani, kwa sababu so far hatufahamu huyu jamaa anafanya issue gani zaidi tu ya kuonekana kwamba yuko na Zari kama mpenzi wake na vitu vingine kama hivyo. Kiukweli utaona kwamba nguvu ambayo Zari anayo huku mtandaoni, na nilikueleza vizuri sana kuhusiana na shavu ambalo lilipata, shavu la kushiriki kwenye The Real Housewives of Johannesburg, na nikakuambia pia sababu ambayo inafanya mtu upate nafasi ama upate dili kama hili ni kwanza uwe na wigo mkubwa wa mashabiki, kitu ambacho Zari the Boss Lady anacho, lakini pia uwe ni mtu wa drama. Unaona Zari ambavyo ana matukio mengi sana huku mtandaoni, watu wanaomfuatilia na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ni advantage kubwa sana ambayo imepelekea yeye akaweza kupata lile shavu la kuonekana kwenye reality TV show ya The Real Housewives of Johannesburg. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hawa ni mashabiki ambao wanatamani tu kujua mambo ya Zari, vitu vya Zari. Ndio maana unaona sasa hivi wamefika kwenye point ya kwenda kuisearch ama kuisaka peji ambayo anaitumia huyu Dark Stallion ama King Bae wa Zari the Boss Lady tu wamfahamu na vitu vingine kama hivyo, au sio? Kwa hiyo ukipitia kwenye peji ya Frederick utaona the way ambavyo jamaa, I mean mashabiki wameshambulia sana, sio kwamba wanamtukana, hapana. Wengi wanaona kama wamepatia, kwa hiyo wanaenda kusherehekea baada ya, ni kama kujipongeza baada ya kuitafuta hii page kwa muda mrefu sana. So wanadhani kwamba wamefanikiwa kuipata, kitu ambacho sio cha kweli, kwa sababu huyu siye ambaye anapostiwa na Zari the Boss Lady. Huyu jamaa ni producer, mwigizaji pia kutokea huko GHANA, na ni jamaa mkubwa sana na jina kubwa sana kutokea huko nchini GHANA. Kwa hiyo watu wamechanganya mafaili na vitu vingine kama hivyo. Anyway, nataka uniambie una mtazamo gani kwa hiki ambacho unaona wanakifanya wabongo, kwanza kuonesha kuhangaika sana kutaka kumjua huyu King Bae wa Zari the Boss Lady, hapo kwenye sehemu ya comments. Alafu na wewe pia vipi? Wewe ni miongoni mwa watu ambao pengine mlikuwa mnaisaka page ya huyu jamaa, ama mnatamani kumfahamu huyu jamaa, ama wewe ni mtu ambaye huna time tu unayokutana nayo mtandaoni, basi potelea mbali, kila mtu aishi maisha yake, au sio? Hapo kwenye sehemu ya comments tutapenda kuona mtazamo wako, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.